Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Januari 7 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aures Mtoi. Spika wa Bunge Job Ndugai amemtaka Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG Profesa Mussa Assad kufika mbele ya Kamati ya Maadili ya Bunge Januari 21, 2019 kwa hiari kwa ajili ya kuhojiwa, vinginevyo atapelekwa kwa pingu. Mbali na CAG, mbunge wa Kawe kupitia Chadema Halima Mdee naye ameitwa mbele ya kamati hiyo siku inayofuata, yaani Januari 22, 2019. Spika Ndugai ametoa kauli hiyo leo alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake akisema Profesa Assad amelidhalilisha bunge. Ndugai amesema CAG akiwa nje ya Tanzania wakati anahojiwa na idhaa ya Kiswahili alisema bunge la Tanzania kuwa ni dhaifu. Ndugai amesema kitendo hicho kimemkasirisha kwani hakutegemea msomi kama huyo angeweza kutoa maneno ya kudhalilisha bunge lililojaa wasomi zaidi ya mabunge yote tangu uhuru. Mtazamaji, baada ya kutoka jijini Dodoma, sasa tunaungana na mwandishi wetu David Moses ambaye anatuletea taarifa juu ya kauli ya Baraza la Wazee la Taifa la Chadema, na hapa tunaungana naye. David, tujuze.
Baraza la Wazee Taifa la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limewafananisha wabunge wengi wa CCM sawa na ndege aina ya kasuku. Kauli hiyo imetolewa Januari 7 mwaka 2019 na mwenyekiti wa baraza hilo Hashim Issa Juma katika mkutano huo uliofanyika katika makao makuu ya chama hicho yaliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Sisi jua udogo wetu, jua udhaifu wetu, lakini tunasema hatukubali kabisa na tunapinga kwa nguvu zote mfumo huo, mswada unaopelekwa bungeni wa kutaka kudhoofisha vyama vya upinzani. Sisi tunasema hiyo ni haki yetu sote, huo ni urithi wetu sote. Sote tuna haki ya nchi kuwa na vyama vya upinzani, tuna haki ya kusema, tuna haki ya kukosoa. Kwa hivyo kama CCM inapeleka mswada huu, serikali unapeleka mswada huu bungeni, ni kwamba wao wanataka kwamba watawale peke yao, wasikosolewe, wasiongozwe, wasilaumiwe, na hilo swala haliwezekani kwa kufa. Sisi kama Baraza la Wazee Tanzania Taifa tunasema kwamba tunapinga kwa nguvu zetu zote na tunashauri kwa haraka sana mswada huo uondolewe.
Asante sana David. Na mpenzi mtazamaji, tunaelekea huko Handeni ambapo taarifa inasema watumishi wanne wa halmashauri ya wilaya Handeni wamejeruhiwa kwenye ajali ya gari maeneo ya Sindeni wilayani humo wakati walipokuwa wanakwenda kugawa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo. Katika taarifa za awali zilizotolewa na ofisa habari wa halmashauri hiyo Paulina John zinaeleza kuwa waliojeruhiwa ni ofisa biashara Charles Hemedi, ofisa maendeleo ya jamii Recho Mbwela, dereva Athmani na ofisa utamaduni mstaafu Godfrey Munga. Anasema majeruhi wa ajali hiyo walikimbizwa hospitali ya wilaya ya Handeni kwa ajili ya matibabu zaidi. Paulina ameongeza kuwa mpaka sasa hawajui chanzo cha ajali hiyo na wanaachia vyombo husika kwa watatoa taarifa. Mtazamaji, tuhitimishe matukio yetu kwa kupata habari za michezo ambapo inasema kiraka wa Simba Erasto Nyoni atakaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 3 na atakosa mechi ijayo ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya JS Saoura ya Algeria itakayopigwa Jumamosi hii uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku Juuko Murshidi raia wa Uganda akitajwa kuchukua nafasi yake. Nyoni aliumia goti katika mchezo wa jana walipocheza na KMKM na Simba ilishinda bao 1-0, mchezo ambao ni wa makundi ya Kombe la Mapinduzi. Mtazamaji, na kwa habari hizo za michezo tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi kwa undani zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Ukitembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, jioni njema.